Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Tuzungumze sasa kwenye swala la ukatili. Nimeona tuzungumze madhara kwa sababu watenda ukatili ni sisi, na ukatili mkubwa unatendwa kwenye familia, kwenye wale watu ambao mnaamini ya kwamba hawawezi kufanya, ndio wanafanya. Hata kwenye viongozi wetu wa dini hawa wanafanya pia, kwa sababu nao si wanadamu jamani, eh? Na wenyewe ni wanadamu. Kwa hiyo nimeona tuzungumzie madhara ya ukatili kwa sababu mara nyingi ukatili ukifanyika kwenye familia au kwenye vyombo vyetu vya dini hauchukulii maanani na vinaishia tu juu juu. Sasa leo unauzima, hausemi ukatili, lakini madhara yake ni makubwa. Madhara yake ni yapi? Ndio hawa tunakuwa na mashoga. Wa mashoga ni wazuri jamani. Sasa mashoga ni tunda la ukatili. Alianza kulawitiwa akiwa mdogo. Nina mifano mingi kwamba unaona mashoga wote hawajaanza ukubwani, kwamba atoke tu mwanaume vijani aanze tu mambo hayo, aliyaonea wapi? Utamu aliujulia wapi? Shida hiyo aliijulia wapi? Ndiyo jamani, ilianza kwenye familia au kwenye jamii zetu. Na ushahidi kama watu mashoga watatu wote waliniambia mtoto alianza kufanyiwa ukatili akiwa darasa la 6 na ndugu wa karibu, akasema ilifikia hatua akasema anafurahia na aliyemfanyia, ilifikia hatua akaondoka nyumbani, lakini sasa anataka kuendelea kufanyiwa, ikabidi amtafute mtu mwingine aendelee kumfanyia. Tumeona madhara hayo jamani, eh? Inawezekana baba au mama ulimuona mtoto au ulisikia ndugu yako anamfanyia, ukasema hii ni familia, hii ni aibu, tukisema tutaonekanaje? Lakini unaficha siri pale, baadaye mtoto wako anakuwa shoga. Unaona ni njema hiyo jamani? Sio njema, eh? Na ukatili mwingine madhara yake ndio tunapata madada poa. Tumeelewana, eh? Tunapata nini? Madada poa. Ukatili unaanza wakati mwingine mtu anapata ujauzito, amebakwa kwa vyovyote vile, amepewa ujauzito, watu wa ujauzito hawataki kutunza, inafikia hatua dada na yeye anamwacha mtoto, anaenda kufanya vitendo vya kujiuza ili apate chakula, wakati mwingine cha kufanya nini, cha kumlisha mtoto wake. Kuna watu wanasema kwani kazi ni hiyo tu, kwa nini asifanye kazi nyingine? Kuna mtu anapenda kuumiza kichwa, kama ameona rahisi akienda dakika mbili akirudi anapata mzigo, kwa nini akapigwe na jua akapeleke ndizi? Si ndio, eh? Kwa hiyo mimi niwaombe niendelee kusema kwamba viongozi wetu wa dini, watendaji, maafisa kata, wote tuendelee kutoa elimu na kuvipinga na kuvisema waziwazi, hata kama viko ndani ya familia zetu tuviibue, tusivilazie damu, kwa sababu huyu hapo mwenyekiti wa kata, huyu ni shehe, huyu ni mchungaji, haitakuwa vizuri. Mchungaji naye ni mtu, si ndio jamani? Ni mtu anaweza kufanya makosa kama mtu mwingine. Madhara mengine ndio hayo, kifo. Tunajua ukatili unasababisha kifo, maambukizi ya magonjwa. Mmeelewana jamani? Watoto wasiokuwa na wazazi, wazazi wapo lakini hawajulikani. Tumeelewa, mtu anafikia hatua ya kwenda kumfanyia ukatili mwenye afya ya akili. Tanzania yetu.